Tairo, ni mzaliwa wa pili katika familia ya mzee Tairo, na pia ni mwenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro.
Kwa majina naitwa Agnes James Mambo, ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya marehemu James Godfrey Mambo. Mimi ni mzaliwa wa Tanga, kwa kabila ni Msambaa, Msambaa Mzigua.
Kwenye maisha yangu ya elimu, nimemaliza elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Mazoezi iliyoko Arusha, wilaya ya Monduli. Pia nikaendelea na kazi ya juu ya elimu ambayo ilikuwa ni O-level, na nilihitimu form 4 Arusha Catholic Seminary, na nikafanikiwa pia kujiunga na kidato cha tano na cha sita katika sekondari ya Old Moshi ambayo inajulikana kama Moshi Secondary School au wengine wanaita Old Moshi Secondary School. Na mshukuru Mungu pia nilifaulu pale, nikajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo nilichaguliwa kuendelea na masomo yangu katika ndaki ya uhandisi ambapo nimesoma kwa miaka 4 na nikahitimu mwaka 2018.
Kwenye upande wa elimu ni kwa kifupi nilisoma shule ya msingi St. Patrick, na baada ya hapo nikajiunga na sekondari mpaka kidato cha nne katika shule ya sekondari Kandoto Girls Science. Namshukuru Mungu pia nikaweza kufika mpaka elimu ya juu, yani kidato cha tano na cha sita ambacho nilihitimu katika shule ya sekondari ya Lutheran Junior Seminary. Sikuishia hapo, nikaendelea na elimu yangu ya juu, shahada yangu ya Ecotourism and Natural Resources Conservation ambayo nilimaliza mnamo mwaka 2017. Nashukuru Mungu akanifanikisha. Baada ya hapo nikabahatika kuajiriwa kwa muda mfupi wa miaka 2 katika shirika fulani, ila sikuishia hapo, nikaamua kuwa mjasiriamali.
Baada ya kuhitimu mafunzo yangu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, nilifanikiwa kupata ajira katika kampuni ya ujenzi CRSG ambayo inajihusisha na ujenzi wa barabara. Nakumbuka mnamo mwaka 2012 mwanzoni, ndo nilikutana kwa mara ya kwanza na mke wangu mtarajiwa Agnes, lakini tukawa marafiki kwanza kwa kipindi kama cha miaka 2. Ilipofika mwaka 2014 ndipo tulipoanza mahusiano, ambapo tunamshukuru Mungu yamedumu, tumekaa vizuri na tumekuwa tukiendelea kufahamiana tabia. Mwenyezi Mungu akatuonyesha kwamba sisi ni chaguo sahihi kwa ajili yetu. Kwa tunamshukuru sana kwa hilo, na tupo tumeendelea kupiga hatua mpaka siku ya leo ambapo tumeamua kuchukua maamuzi ya kuishi pamoja. Tunamshukuru sana Mungu na tuna mengi tumejifunza kwa wazazi wetu, malezi tumepata na nasaha zao. Kwa hiyo tunaamini hata tunapoingia katika maisha ya ndoa kila kitu kitaenda vizuri na tutajenga familia nzuri yenye kumcha Mungu na iliyojaa furaha sana.
Mnamo mwaka 2021 tarehe 6 mwezi wa 11, baada ya familia yangu kukubaliana na familia ya mwenzangu, basi tukavalishana pete na maandalizi ya ndoa yakaanzia hapo. Na vile vile tarehe 10 mwezi wa pili nilifanyiwa sherehe ya kuagwa na familia, na hivyo kwa sasa tunasubiria tarehe 12 ambayo ni tarehe iliyopangwa kwa ajili ya ndoa takatifu ambayo nitafunga pamoja na mume wangu mtarajiwa.
Ndoa yetu takatifu Itafungwa siku ya tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2022 katika parokia ya Roho Mtakatifu Babati Ngarenaro muda wa saa 8 kamili mchana, na baadaye tafrija fupi itafanyika katika ukumbi wa River Nile kuanzia saa 1 alasiri. Tunawakaribisha sana kujumuika na sisi na kufurahia kwa pamoja katika sherehe hiyo. Lakini pia tunapenda kuwashukuru sana wazazi wetu kwa kutushika mkono, kwa nasaha zao, kwa kutuongoza na kutusaidia pale tulipokuwa tunahitaji msaada wao. Tunawashukuru sana na tunaombea sana kwa Mungu aendelee kuwabariki na kuwajalia maisha marefu.
Tunawashukuru wanakamati pamoja na ndugu jamaa na marafiki kwa kuweza kutoa muda wao kwa ajili ya shughuli hii, na tumefurahi sana kwa sababu sherehe yetu imeweza kufanyika kwa kiwango ambacho hatukuweza kukitegemea. Asanteni sana.